Ndugu yangu, kwa imani utajibiwa tu. Usiache kuomba, ndugu yangu, kwa imani utajibiwa tu.
Yesu, tukushukuru tena kwa uzima na uhai huu ambao Yesu umeuachilia kwetu, mimi pamoja na mtumishi wako mtakatifu wako ambaye anaendelea kunifuatilia katika semina hii kupitia mtandao. Jina lako nalitukuza kwa kuwa mpaka siku ya leo kuna vitu ambavyo umeshaviachilia ndani mwake ambavyo amejifunza vimepanua ufahamu wake. Kuna vitu ambavyo umeshaviachilia ndani mwake vinavyoponya nafsi, vinavyoponya roho na vinavyoponya afya yake. Karibu tena jioni ya leo, siku yetu ya saba, tunapokwenda kuendelea na semina hii. Najua wengi, e Bwana, wamependezwa na kila ambacho umeendelea kuzungumza nao. Endelea sasa kuachilia mafuta ya Roho Mtakatifu, yanipe neno la kunena na watoto wako, nisinene yaliyo mapenzi au matakwa ya moyo wangu, mbali yaliyo penzi yako pekee. Kwa jina la Yesu nimeomba, amina. Ndugu yangu, nipende kukushukuru kwa sababu umekuwa mwaminifu na tunaendelea na somo letu sasa. Ninataka tuzungumze katika kipengele chenye kichwa kinachoitwa lango la imani linapitishaje nguvu ya Mungu ndani ya mwili wako au nafsi na roho yako. Lakini nataka sasa nikupitishe katika eneo la kuchambua namna ambavyo Biblia inatambua lango hili, namna ilivyopitisha nguvu ya Mungu hata kuleta matokeo chanya ndani ya miili yetu, ndani ya nafsi na roho. Na kama unaandika sasa, unaweza ukaandika hiyo heading, lango la imani linaipitishaje nguvu ya Mungu ndani ya mwili wako au nafsi na roho yako. Narudia, lango la imani linaipitishaje nguvu ya Mungu ndani ya mwili wako au nafsi na roho yako. Tunataka tuchambue eneo hili kwa kina ambacho Roho Mtakatifu amenipa kushirikiana na wewe ndugu yangu, mtumishi wa Bwana mtakatifu wa Mungu, unayeendelea kunifuatilia katika semina hii. Lango la imani lina sifa zake kuu katika utendaji kazi wake wa kuruhusu kupitisha nguvu ya Mungu kuingia ndani yako, kutenda kazi na kusababisha matokeo chanya yaliyotarajiwa. Kwa hiyo kama unaandika, unaweza ukaiandika hii point chini ya kichwa cha kipengele cha somo ambacho nimekutajia. Lango la imani lina sifa zake kuu zifuatazo katika kuachilia nguvu ya Mungu kuingia, kujitukuza ndani ya mwili wako au nafsi yako au roho yako. Narudia, lango la imani lina sifa zake kuu zifuatazo katika kuachilia nguvu ya Mungu kuingia, kujitukuza ndani ya mwili wako au ndani ya nafsi yako au ndani ya roho yako. Nataka tuangalie Baadhi ya sifa ambazo lango hili la imani limezimiliki katika upitishaji wa nguvu ya Mungu kuingia kufanya kazi ndani ya miili yetu. Na bila kuchelewa, kama unaandika, andika pointi ya kwanza ya namna ambavyo lango la imani limebeba sifa ya namna ya kuachilia nguvu yake Mungu wetu. Namba 1, imani ina uwezo na mamlaka. Andika hivyo. Imani ina uwezo na mamlaka ya kukibeba kitu kilicho katika picha ya ufahamu. Narudia, imani ina uwezo na mamlaka ya kukibeba kitu kilicho katika picha ya ufahamu wako, kukileta katika uhalisia wa kuonekana machoni pako kupitia lango lako la imani. Ninarudia sentensi nzima. Tunaongea pointi ya kwanza ya namna lango la imani linavyopitisha nguvu ya Mungu ndani yetu. Iman, namba 1, iman ina uwezo na mamlaka ya kukibeba kitu kilicho katika picha ya ufahamu wako, kukileta katika uhalisia wa kuonekana machoni pako kupitia lango lako la imani. Wale waliosomea mambo ya kompyuta ama IT, naweza nikatumia lugha hii rahisi kuielewa. Imani inachukua soft copy kuileta kwenye hard copy. Imani inafanya kazi kama ambavyo zinafanya kazi printer unazoprintia barua au nyaraka zako mbalimbali. Kutoka kwenye muonekano usioshikika ndani ya kompyuta yako, ndani ya simu yako, halafu ulete kikae kwenye kitu ambacho kinashikika. Kadhalika, kuna picha mtu anaweza kawa nayo katika ufahamu wake ya mambo ambayo anayatarajia. Kuna picha ambayo mtu anaweza kawa nayo katika ufahamu wake wa namna process ya uponyaji inavyo take place, inavyochukua inavyofanya mchakato ndani ya mwili wa mtu anayemwombea. Kutoka katika mchakato wa soft copy usioshikika kuja kwenye uhalisia mpaka mtu ashuhudie, ni mchakato umefanyika wa tendo fulani la nguvu ya Mungu katikati hapo. Na ndivyo imani inavyoweza ikafananishwa. Imani ina uwezo na mamlaka ya kukibeba kitu kilicho katika picha ya ufahamu wako, kukileta katika uhalisia, kukileta kile kitu kilicho katika akili yako kiishi kwenye uhalisia kwa kuonekana machoni pako kupitia lango lako la imani. Ndio maana Biblia inafika mahali inasema imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Imani ni uhakika wa mambo yatarajiwayo. Hebu huo mstari tuweke vizuri. Kitabu kile cha Waebrania, tusome kitabu cha Waebrania sura ile ya 11. Waebrania sura ile ya 11, tusome mstari wa kwanza, tuone inavyojaribu kutupa definition, maana, maelezo ya imani. Basi imani Ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Ametupa definition iliyo wazi, maana iliyo wazi. Basi imani ni kuwa na hakika, kuwa na hakika, narudia, kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bado hayajaonekana katika macho, lakini una uhakika ya kwamba iko saa, iko siku, iko sekunde yatakuja live machoni pako. Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Unisikilize. Ninaposema imani ina uwezo na mamlaka ya kukibeba kitu kilicho katika picha ya ufahamu wako, kukileta katika uhalisia wa kuonekana machoni pako, nina maana ile ile sawasawa na Biblia inavyosema. Manake unachukua imani ina nguvu, ina uwezo, ina mamlaka ya kuichukua hiyo copy, hiyo soft copy kutoka ufahamu wako, akili yako, kuileta kuwa katika reality, uhalisia wa maisha. Unaposema nina ndoto kabla ya kuondoka juu ya uso wa nchi, nina ndoto ya kuja kuwa na kampuni kubwa, alafu one day unamiliki kampuni kubwa. Hizo ndio tunazoziita imani. Ni uhakika wa mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana, alafu lile jambo linakuja kuwa katika reality. Iman pekee ndiyo iliyopewa uwezo na mamlaka. Kwa lugha rahisi tungesema ndiyo iliyo na upako wa kukibeba kitu kilicho katika picha ufahamu wako, kukileta katika uhalisia wa kuonekana machoni pako. Pekee lango hili lina anoint hiyo. Unisikilize. Kile kitu kinachobebwa katika akili yako, kwa lugha ya Kiswahili ya kisasa unatumia ile ndoto yako, sio zile ndoto za wakati umelala usiku. Naongelea ukiwa bado macho, unawaza siku moja kuwa katika hali fulani. Unisikilize, ile picha inayokamata akili yako, inayokamata ufahamu wako ya kuwa au ya kutokea au ya kuijiliwa, ni picha inayoweza ikabebwa kwa lango, kwa channel, kwa signal ya lango la imani yako. Tunamwona yule mtu aliyebeba katika ufahamu wake, katika akili yake, picha ya kwamba nikiligusa pindo tu la vazi la Yesu, kutoka damu kwangu ambako limekuwa tatizo la miaka kutakoma. Fikiria kichwani mwake amebeba hiyo picha, maanake hiyo picha imeletwa, imebebwa na nguvu ya imani iliyo ndani mwake, na ilitokea kwamba katika kupenya kafaulu kweli kugusa pindo la vazi la Yesu, na alipokea uponyaji. Imagination, fikra iliyokuwa ndani ya ufahamu wake ikaja katika reality, na Yesu alimwambia imani yako imekuponya. Maana uliponigusa tu, sikiliza sentensi ya Yesu, uliponigusa nilihisi nguvu imenitoka. Na hii ni dhahiri kwamba lile lango la imani lilidraw nguvu ya Mungu kuipitisha kumwingilia yule mtu na shida ikapotea. Ndio maana tunajifunza namna ya malango tulionayo yanavyoweza yakapitisha nguvu ya Mungu. Huyu mama aliipitisha, aliruhusu, alifungulia nguvu ya Mungu imwingie, na ilipomwingia ilitekeleza jukumu la uponyaji wake juu ya tatizo la kutokwa na damu la muda mrefu. Imani ina upako, imani ina uwezo na mamlaka ya kukibeba mzega mzega kitu kilichobebwa katika akili yako kutokea halisi katika maisha. Kile kilicho katika ufahamu wako ndicho kutokea katika akili. Ndio maana jana nikakwambia kiwango cha ufahamu wako ndiyo kiwango cha imani yako, na kile ufahamu wako unafahamu ndicho utakachokiishi, maana hicho ndicho kitakachobebwa kuletwa katika maisha yako, kuletwa katika biashara yako, kuletwa katika familia yako, kuletwa katika nyanja zote unazoweza ukaziorodhesha kwa kuzitamka. Biblia katika Mithali inatupa mfano wa picha moja iliyobebwa katika akili, na Biblia inathibitisha kwamba kwa sababu ya picha hiyo kitatokea. Mithali sura ile ya 10. Mithali sura ile ya 10 mstari wa 24. Mithali sura ya 10 mstari wa 24. Biblia inasema, aogopacho mtu, narudia, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomuijilia. Narudia, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomwijilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Hii sentensi ni strong sana, ina nguvu sana kuhusiana na pointi yetu ya kwanza ya namna nguvu ya Mungu inavyopitishwa katika lango hili la imani. Biblia imekuwa wazi. Kile kilichobebwa katika picha ya ufahamu wake mtu akakiogopa, kikamjengea woga, kikamjengea hofu, Biblia inasema ndicho kitakachomwijilia. Kwa lugha nyingine, ile sentensi ya baada ya kitakachomwijilia amezungumza in short, lakini kuna picha nyuma ya statement ambayo haikuandikwa, na wenye haki watapewa matakwa yao. Hii ni kumaanisha kwamba lakini mtu aliye haki, aliyebeba picha katika kichwa chake, ufahamu wake, picha ya jambo kutokea, atapewa haja yake iliyobebwa katika picha ya ufahamu wake. Ni kanuni, ni sheria ya nguvu ya imani kukibeba kitu mzega mzega, kukileta kwenye uhalisia. Kile Ufahamu inakiogopa kila siku, kinapiga kelele ndani ya ufahamu. Picha inakuja katika akili yake, ufahamu wake. Ile picha kwa sababu imemiliki ufahamu, lango la imani lina tabia ya kukibeba hicho, kukileta kikaonekana halisia. Nisikilize, hata wazee wetu wa zamani, watu ambao wameishi miaka ya nyuma kidogo, wanaweza wakawa mashahidi. Kuna mambo tuliyoaminishwa siku za nyuma. Ukifanya hivi, ukila hii, mtoto uruhusiwi kula hii, ukila itakutokea hivi. Kwa sababu mtoto anakuwa katika mazingira ya kuaminishwa swala hilo. Ni kweli ikitokea amekula, ni kweli akitokea amefanya vile, lile aliloambiwa itakutokea hivi linakuja kweli kutokea. Ni sheria ya imani, kile kilichokamata ufahamu wako kikawa na picha katika ufahamu wako ndicho kitakachobebwa mzega mzega kutokea halisia machoni pako. Biblia imekuwa wazi, aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomwijilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Katika kila jambo tunalolibeba akilini mwetu lina matokeo chanya, lina impact katika maisha yetu ya uhalisia. Akilini mwako umebeba siwezi, picha imechukua, ubongo wako umechukua picha katika ufahamu ya kwamba siwezi. Ukisema siwezi, katika hali halisi ya maisha italetwa huwezi. Unaweza ukaona kwa nini Biblia inafika mahali inasema yote yawezekana kwake aaminie. Manake kupitia lango la imani, picha iliyobebwa akilini mwako inaweza ikabebwa mzega mzega kuletwa kuwezekana. Wale walioweza ni wanadamu kama wewe, na wewe unaweza. Akili yako ikijiseti kuweza, inaweza. Tabia ya imani ina mamlaka, ina sifa ya kuwa na uwezo na mamlaka ya kubeba kitu kilicho katika picha ya ufahamu wako kukileta katika uhalisia. Nisikilize, wale wapelelezi walioenda pamoja na Kalebu walitaka kutuletea picha iliyo katika akili yao ya kwamba tulienda huko tukajiona mapanzi. Hakuna hata mmoja katika nchi waliokwenda kuipeleleza aliyewaambia ninyi ni panzi, ila picha ya upanzi waliitengeneza akilini mwao, picha katika ufahamu, wakajidharau. Lakini yuko mwanaume mmoja anaitwa Kalebu aliyejua principle ya imani, akasema pamoja na kwamba tumekwenda tumewakuta kweli kule ni majitu, lakini hakika yake twaweza kushinda, twendeni. Kalebu akajenga fikra, imani za watu, walipokwenda waliweza. Yote yawezekana kwake aaminie. Paulo mwenyewe anafika mahali anasema, na yaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Ni vyema akili yako, mindset yako isetiwe kwenye positive, always positive.
Kama unataka kuwa mtu mwenye mafanikio katika miradi yako, mwenye mafanikio katika biashara zako, mwenye mafanikio katika huduma zako, unatakiwa mindset yako isetiwe kwenye positive. Never speak negative of yourself. Usiongee vitu hasi, huwezi, kwani walioweza wana chembe tofauti na ulioumbiwa wewe kama mtu. Kinachohitajika kuwa na moyo mkuu. Joshua anaambiwa ni wewe utakayewaingiza wana wa Israeli katika nchi niliyowaahidia. Uwe na moyo mkuu, uwe hodari na moyo mkuu. You can be among of the richest persons in Tanzania. Unaweza ukawa miongoni mwa watu matajiri Tanzania. Unaweza ukawa miongoni mwa watu wenye huduma zenye nguvu Tanzania na kimataifa. You can if you speak to yourself kwamba mimi akili yangu ninaona picha daima ya kuwa pila, kuwa nguzo kitaifa, kimataifa na kadhalika. Aogopacho mtu asiye haki ndicho kitakachomwijilia, na wenye haki watapewa matakwa yao. Mathayo sura ya 14 mstari wa 31. Biblia inasema, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Narudia, mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Ni maneno yanayozungumza habari za Petro kutembea juu ya maji wakati alipoitwa na Yesu, shuka kwenye chombo chako, tembea juu ya maji. Unajua kilichotokea? Petro, mwanzo wa wito wa Yesu kumwambia shuke, aliamini kwa sababu aliamini neno la Yesu, kwa sababu amesema mwenyewe ni shuke, hakika sitazama. Ile lango la imani yake likadaka kuamini hatazama. Kwenye picha ya ufahamu wake kulibebwa neno hatazama. Wakati anaendelea on motion, kwenye mwendo wa kutembea juu ya maji, akili yake ikaanza kureason, kuhoji, ni kweli sizami? Inawezekanaje? Au niko juu juu? Ile hofu, ile shaka ilipoanza kumwingia, ikatengeneza picha ya kitu kile kilichokuwa katika ufahamu wake kukileta kwenye uhalisia. Maana kwenye picha ya ufahamu wake aliona kama vile kuna kuzama, basi ile kuzama ikaletwa halisia, akaanza kuzama. Ndipo sasa Yesu akanyoosha mkono wake kumshika ili amwokoe. Lakini statement ya kwanza Yesu anayoisema kwa Petro, ewe mwenye imani pungufu, mwenye imani haba, mbona tena ulianza kuona shaka? Ungeendelea na msimamo wako katika picha iliyokuwepo katika akili yako, katika ufahamu wako, kutokuzama, usingezama. Jana nimekuambia kuna maisha tunayaishi leo, tumeyacreate, tumeyatengeneza sisi kupitia imani tulionayo. Either ni negative au either ni positive, kwamba ni chanya au ni hasi. Yale tunayoyaishi leo ni matokeo ya yale ambayo akili zetu zimeamini. Haleluya. Tusome tena mstari mwingine katika Mathayo 21:21.
Mathayo Mtakatifu sura ya 21 mstari wa 21. Biblia inasema, Yesu akajibu akamwambia, amin nawaambia. Yesu akajibu akawaambia, amin nawaambia, mkiwa na imani, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo la mtini tu, lakini hata mkiuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, litatendeka, litatendeka. Yesu anajaribu kutupa picha ya nguvu, uwezo wa imani, mamlaka ya imani yalivyo na uwezo wa kuichukua picha uliyoibeba katika ufahamu wako kuileta kwenye uhalisia wa jambo. Maana wanafunzi wake walibaki wanashangaa kwa tendo alilolifanya Yesu la kulani mtini bila kukatwa, kwamba utanyauka. Kesho yake wanapita wanakuta umenyauka, wakashangaa kwa tendo hilo. Ndipo alipofungua kinywa chake kuambia, msipokuwa na shaka, mkiwa na imani, msipokuwa na shaka, mtafanya si hilo tu la mtini, lakini hata kama kwenye ufahamu wako umebeba picha ya mlima mzima mzima kunyanyuliwa, kutupwa kule. Mara nyingi tumekuwa tukijaribu kupoza hili neno kwamba anazungumzia mlima wa matatizo. Hapa alikuwa anamaanisha kitu halisia kwamba mna uwezo wa kuambia mlima huu ng'oka, mzega mzega, katupwe huko, litatendeka. Nguvu, uwezo, mamlaka ya imani yana uwezo wa kuileta ile picha iliyobebwa katika akili yako, ufahamu wako, kuja kuwa katika uhalisia. Na wapenda watumishi wa Mungu, manabii ambao wanasaidia kuijenga imani ya watu, anakuambia funika macho yako, anza kuona kama vile uko kwenye gari, umeshika ufunguo, pokea gari lako. Manake anajaribu kukujengea picha itakayokamata ufahamu wako, na kwa sababu kile picha, kile kilicho katika ufahamu wa mtu ndicho kinacholetwa mzega mzega na imani kutokea. Na baada ya muda unashangaa kweli mtu amemiliki gari lake. Unisikilize. Marko Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 40. Marko Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 40. Tunazungumzia imani ina uwezo na mamlaka ya kuibeba picha iliyo katika ufahamu wako kuja kuwa halisi kwa kuonekana. Marko Mtakatifu sura ile ya 4 mstari wa 40. Biblia inasema, akawaambia, mbona mmekuwa waoga? Akauliza swali, hamna imani bado? Mbona mmekuwa waoga? Hamna imani bado? Statement hizi anazitoa akiwa anamaanisha ndani ya imani upo uwezo, ipo mamlaka ya kubeba kukuletea jibu lililo katika akili yako kuwa halisi. Mbona mmekuwa waoga? Mlitakiwa muendeleze msimamo uliokuwepo katika picha ya ufahamu wenu juu ya jambo hili, na ingekuwa kwenu kama mlivyoamini.
Jina la Bwana libarikiwe. Sababu ya muda nataka ni some maandiko kadhaa hapa, alafu tuende pointi ya pili. Ukisoma Warumi sura ile ya 4, Warumi sura ile ya 4 mstari wa 19. Warumi sura ile ya 4 mstari wa 19, Biblia inasema yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akaweka kwenye mabano, akiwa amekwisha kupata umri wa kama miaka 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara. Anazungumzia habari za Ibrahim na nguvu ya imani iliyofanya kazi kwa Ibrahim kuja kumpatia mtoto. Biblia inaposema asiyekuwa dhaifu wa imani, maana yake kwa tafasiri au lugha nyingine ni kusema kwamba asiyepoteza msimamo wake katika picha iliyo katika ufahamu wake, aliamini kwamba one day kabla sijaondoka lazima Mungu atanipa mtoto. Nikutie moyo mama, nikutie moyo baba, ambaye bado Mungu hajakujalia kupata mtoto. Tumbo limefunga, kiuno kimefungwa, hupati mtoto yapata miaka sasa. Akili yako ukiruhusu katika ufahamu wako kubeba picha ya kwamba tumbo langu ni tumbo lisilozaa, ufahamu wako ukiuachia kubeba picha ndani mwako kwamba kiuno changu hakina uwezo wa kuzalisha, itakuwa daima hivyo katika maisha. Biblia imetangulia kusema tunaenenda na kuishi kwa imani. Hiyo changamoto ulionayo igeuzie ubao kuitazama kwa mboni ya mtazamo wa kiroho. Utashangaa siku moja isiyokuwa na jina, tumbo limebeba mtoto, kiuno kimepata uwezo wa kuzalisha. Yote yawezekana kwake aaminie. Kuna nguvu, kuna upako katika imani kupenya mahali usipoweza kupenya, mahali ambapo mwanadamu amesema ni mwisho, penye mpaka. Wewe kwa kutumia funguo wa imani una uwezo kupenya katika lango kwenda kuchukua iliyo baraka yako. Waza tofauti na tunavyowaza wanadamu. Uwaze kama Mungu anavyowaza. Uangalie kama Mungu anavyoangalia. Maana alimwambia hata Samueli, mimi siangalii kama mwanadamu angaliavyo. Geuza mtazamo wako kutazama Sampuli ya jicho la kiroho. Hiyo shida yako ambayo imekuwa kama jiwe, hiyo shida yako ambayo imekuwa imegeuka kuwa kilio, mateso, ghafla utaona imegeuka kuwa kicheko. Ghafla utaiona imegeuka kuwa amani. Msimamo wa imani yako ndio unaokutengenezea maisha yako. Lose of your faith is lose of your life, is lose of your business, is lose of your company. Tuliookoka tunatakiwa twende kwa mtazamo wa macho ya kimungu aliyehalisia. Kama walio upande wa giza wanaitumaini na kuiamini miongozo wanayopewa na ulimwengu wa giza, na wakayaishi kwa imani ya miongozo hiyo, na wakayaishi maisha kwa imani ya kila alichokabidhiwa kwamba kitamsaidia na anapenya. Sasa sembuse walio wana wa Mungu, change your mind, change your faith to make it strong. Uwe na msimamo katika jambo unalosimama kuliamini kwa Mungu. Haleluya. Tukiongeza mstari wa 20 katika Warumi hiyo sura ya 4 mstari wa 20, Biblia inasema, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani, akimtukuza Mungu, akisubiri muujiza wake wa mtoto. Yapata miaka 100, umri wa miaka 100 ndipo anapopata mtoto. Usife moyo na usivunje ndoa yako kwa sababu aidha upande haujapata mtoto. Stay in the cause, baki kwenye msingi, halafu ita jina la Bwana. Hata kama miaka inakatika, kumbusha. Biblia inasema nikumbushe upate kupewa haki yako. Ita, mwambie Mungu, uliniumba na ukatoa agizo mwenyewe kwamba enendeni mkaijaze dunia. Hii ni haki yangu kupata mtoto, ili nami niende nilienzi agizo lako. Kwa jina la Yesu ninaomba unipe iliyo haki yangu. One day God will give you a child. Atakupa mtoto. Ikiwa anawapa wengine, wao ni wakina nani? Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kutokuamini, hakuweka shaka, alitiwa nguvu kwamba Mungu alishasema atanipa. Majira na wakati utakapowadia atanipa. Akaja akampata Isaka. Iman, lango la iman lina sifa ya kuwa na uwezo na mamlaka ya kuibeba picha iliyo katika akili yako, ufahamu wako, kuitoa kuja katika uhalisia. Nimekupa mfano wa soft copy na hard copy, kutoka kwenye kufikirika kuja kwenye uhalisia, kuonekana machoni.
Mungu ni mwaminifu sana katika maisha yetu. Anategemea lango letu la imani tunaliachiliaje ili Mungu apitishie nguvu zake zilizo na majibu ya kile tunachokihitaji, tupate majibu yetu. Yote yawezekana kwake aaminie. Nikupe pointi ya pili. Pointi ya pili, kumbuka tunazungumzia lango la imani linapitishaje nguvu ya Mungu ndani ya mwili wako au nafsi yako au roho yako. Pointi ya pili, lango la imani linapitisha nguvu ya kimungu katika namna hii ya pili. Kama unaandika, andika. Imani huichukua sura ya picha iliyo katika ufahamu wako. Andika hivyo. Imani huichukua sura ya picha iliyo katika ufahamu wako wa kimwili. Imani huichukua sura ya picha iliyo katika ufahamu wako wa kimwili na kuigeuza kwa kuitazama, katika mtazamo wa kiulimwengu wa roho. Imani huichukua sura ya picha iliyo katika ufahamu wako wa kimwili na kuigeuza kuitazama katika mtazamo wa kiulimwengu wa roho na kuitafasiri kwa lugha na usemi wa kiulimwengu wa roho. Moja ya sifa ya lango la imani linaoperate katika sura hii. Imani huichukua sura ya picha iliyo katika ufahamu wako wa kimwili na kuigeuza ile picha kwa kuitazama katika mtazamo wa kiulimwengu wa roho na kuitafasiri kwa lugha na usemi wa kiulimwengu wa roho. Hausemi tena kwa lugha ya kimwili, unasema kwa lugha ya kiroho. Pale ulimwengu wa mwili umesema haiwezekani, lugha ya kiroho inasema inawezekana. Maana Mungu tunaiona sentensi yake, usemi wake, anasema lisilowezekana kwa mwanadamu, kwa Mungu linawezekana. Hiyo ndio lugha ya kimungu. Imani ina tabia, ina sifa ya kuichukua ile picha iliyojengwa katika akili yako, kuigeuza, kuiangalia kwa mboni ya jicho la kiulimwengu wa roho na kuisema kwa usemi wa lugha ya kiroho, kulimwengu wa kiroho. Ndipo jambo linapotokea la kimuujiza. Ulimwengu wa kimwili unaona ukoma, na kwamba ukoma, ulimwengu wa kimwili unasema ukiwa umekwisha kukupata hamna dawa yake, zaidi ni kukuwahi tukukate kiungo. Lakini ulimwengu wa kiroho unaitazama ile shida katika jicho la kiroho na kusema usemi wa kiroho. Elisha angeutazama ukoma wa Naaman katika mtazamo wa jicho la kimwili, angemwambia hilo kama kitabibu limeshindikana, hiyo ni ibaki tu. Lakini alitazama kwa jicho tofauti, akawa na lugha ya usemi tofauti. Ukoma ulimwondoka Naaman. Iko shida inakuliza, inakutesa, mama, baba, Inakufanya kufikiria kila siku. Iko shida inakutesa binti, kijana, inakufanya kufikiria kila siku. Ondoa picha ya shida hiyo, ona possibility, ona uwezekano, mpenyo mbele yako. Jenga strong faith, jenga imani yenye nguvu, utaona mpenyo, muujiza wako utaupata. Iko siku utashuhudia, nilimsikiliza mtumishi kwenye mtandao, aliniongoza njia ya kupita, nimeona matokeo. Iko siku neno la ushuhuda litasikika katika ulimi wako. Korabasake. Jina la Bwana litukuzwe. Imani huichukua sura ya picha iliyo katika ufahamu wako wa kimwili na kuigeuza kwa kuitazama katika mtazamo wa kiulimwengu wa roho na kuitafasiri kwa lugha ya kiulimwengu wa roho. Ndio maana hata Paulo katika Korinto anasema mambo haya yatambulikana kwa jinsi ya roho. Mtu wa tabia ya asili ya mwilini hawezi kutambua. Yako mambo yasiyokuwa na lugha njema katika ulimwengu wa kimwili, lakini ulimwengu wa roho unatoboa kwa usemi tofauti. Hatua ulionayo ya kimaisha sasa, hatua ulionayo ya kihuduma sasa, ya kiutumishi sasa, hatua ulionayo ya kibiashara sasa, hiyo si hatua ambayo Mungu alidhamiria ukomee kuishi. Kuna steps ahead, kuna hatua mbele. Badilika kifikra, waza, tamka, ishi. Sikia neno langu ninalokuambia. Badilika kikuwaza, tamka, chukua hatua, ishi. Mungu yuko pamoja nawe. Maisha tunaishi na kuenenda kwa imani. Tunapokea miujiza yetu kiimani. Tunabadilisha historia ya maisha yetu kiimani. Sikiliza, Matendo ya Mitume ina support, andiko ile ina support point yetu hii ya pili. Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 9. Matendo ya Mitume sura ile ya 14 mstari wa 9, Biblia inasema mtu huyo alimsikia Paulo alipokuwa akinena, ambaye akamkazia macho na kuona ya kuwa ana imani ya kuponywa. Hii sentensi ni njema sana, niirudie, sikiliza. Matendo ya Mitume sura ya 14 mstari wa 9. Mtu huyo alimsikia Paulo mtumishi wa Mungu alipokuwa akinena, akifundisha kama anavyofundisha Mwalimu Ima hivi, ambaye Paulo alipomkazia macho yule mtu na kuona ya kuwa, alipomkazia macho alimwona huyu mtu ana imani ya kuponywa. Paulo alikuja akatamka neno la uponyaji juu yake, kapokea uponyaji, maana tayari mtu alikuwa na imani ya kuponywa. Yamkini naweza nikawa nina huduma ya maombezi kupitia mtandao. Unaanza kuona kwamba sasa nitaponaje kupitia mtu ambaye hanioni kwa macho ya nyama. Imani yako Ndivyo itakavyokujengea, hutapokea muujiza. Na yamkini kama imani hiyo hiyo utaenda nayo hata kwa mtu ambaye utakutana naye uso kwa uso, uponyaji kwako hautakuwepo. Angalia, Biblia imesema huyu mtu alikuwa na imani ya kuponywa. Uponyaji wako unategemea lango la imani, unalifunguaje kupokea muujiza wako? Uwe na imani ya kuponywa, uwe na imani ya kufanikiwa, uwe na imani ya utumishi mkubwa. Yaani akili yako inasimama na picha ya ufahamu upi? Kwamba wewe ni mdogo, kwamba wewe ni hutoweza, kwamba wewe yani hata kusoma hujasoma. Who has told you kwamba huwezi ukapenya kwa sababu hujasoma? Wako wangapi ambao ni mamilioni, mabilionia? Wako wangapi ambao ni international servants of God today na hawajasoma? Mtu aonavyo, Biblia inasema hivyo, mtu aonavyo nafsini mwake, mtu aonavyo katika picha ya ufahamu wake, ndivyo alivyo. Acha kufikiria mambo hasi, negative things. Fikiria positive things, vitu ambavyo vinakufanya usonge mbele. Usijishushe mtumishi, kwamba wewe huwezi. Bila, jishushe tu kwa Mungu, lakini usijishushe katika comparison, kujilinganisha na wanadamu. Una uwezo, una capability ile ile kama ambayo waimbaji wenzako wamefika ile top. You too can reach that stage. Wewe pia unaweza kufika nafasi ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipende nikomee hapa, yako mengi tungezungumza, lakini sababu ya muda wetu nipende kukomea hapa. Tukutane siku ya kesho tunapomalizia semina yetu, na nitakuwa na mambo machache ya kumalizia katika pointi hii na kuzungumzia lango lingine la nne, na hapo basi tutakuwa tumefika mwisho wa semina yetu kwa somo ambalo tumekuwa tukitembea nalo la yatambue malango makuu 10 ya kupitisha nguvu ya Mungu.